Mambo vipi Mtanzania, naitwa Kenneth wa Kevin Exclusive kutokea hapa KC Land Media. Of course, siku ya leo 20% aliitisha mkutano wa waandishi wa habari na kuzungumza mambo mengi sana, ikiwa ni mwenendo wa project zake, pia mwenendo wa mziki wa Bongo Flava ameutolea comment pia. Lakini kubwa zaidi alilolizungumzia siku ya leo 20% lilikuwa ni kukemea wale watu ambao wanatumia jina lake kwa maslahi binafsi.
Usije ukaniambia eti unachukua jina langu mimi kwa sababu eti wewe ni mshabiki wangu. Hapana, usiniongopee. Usiniambie eti unanikubali sana ndio maana ukachukua jina langu la kuzaliwa hadi la kazi yangu. Maanake unanizika nikiwa mzima. Maanake unanishabikia mpaka umeamua kujishabikia mwenyewe. Kinachokera zaidi, unakuta mtu anatumia jina lako, ana act kuwa ni yeye, ni wewe, ana act kuwa ni wewe, anapigiwa simu, anatafutwa, anawa DM watu kwenye Instagram, anawatafuta watu, wanaongea naye kazi, anakuja kuomba 50,000 ya nauli au laki ya advance. Jamani, kwa wao wanaotumia hao majina pia sio fresh.
Lakini pia 20% amefunguka kuhusiana na issue ya kufanya kazi na Harmonize. Of course, kumbuka kwamba Harmonize alipokuwa yuko Marekani alikuwa akiposti kupitia Insta story yake kuwa ana kazi au project ambayo anataka kuifanya na 20%. Lakini watu wengi wakajua kwamba Harmonize atakuja kufanya remix ya moja kati ya ngoma za 20%. 20% leo amefunguka na kusema kwamba hawezi akafanya remix ya ngoma zake na msanii mwingine, labda ifanyike ngoma mpya kabisa kabisa. Huyu hapa 20%.
Hizi habari za kuhusiana na featuring na Harmonize, mimi nilikuwa niko kwenye mambo yangu ya binafsi nje na muziki, nikapokea hizo habari kwamba bwana jamaa ameposti akiwa yuko Marekani kwamba nikirudi Bongo mnatakiwa mfanye kazi. Nikasema it's okay, it is his idea. Kwa hiyo kila mtu anaweza akawa na idea yake, ila kwa sababu tu yule pale ni Konde, yuko karibu na, yuko kwenye platform, yuko karibu na audience, ni rahisi akisema kitu kufika kwa watu wengi kwa wakati. Yule ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Anataka kufanya kazi na mimi kwa sababu anajua kabisa kwamba hiyo kazi tukifanya kutakuwa na kitu fulani. Wala mimi haitanifanya kuwa very proud. Naweza nikawa very proud kwa sababu ya kuona kwamba kumbe dogo ananikubali. Lakini siwezi kuwa yani concern zaidi. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kabisa kuwa karibu na hao vijana, kama mnakumbuka, ni Saida Karoli. Ilichukuliwa nyimbo yake nzima nzima ikatengenezwa Chambua Kama Karanga. Kilichofuata kwa Saida Karoli kilikuwa ni mimi. Silikuwa tu Chambua Kama Karanga ikapigwa sana, mwisho wake faili likahama kutoka kwa Saida Karoli likahamia Wasafi. So pengine kwangu mimi hilo watu walikuwa walijui, lakini kwangu mimi hakuna nyimbo itakayochukuliwa kuimbwa na mtu yoyote. Ila tutafanya kazi. Ila ni kazi mpya. Kuna wengine wengi, sitaki kutaja wengi sana, lakini nataja tu hata wawili watatu ambao nyimbo zao zimerudiwa rudiwa. Wengine wamerudia mpaka nyimbo tatu, wengine wamerudia nyimbo mbili, lakini hakuna hata hatua waliopiga. Unaambiwa kaa na uwaridi unukie, lakini kuna maua mengine si waridi kama mnavyoamini. Ni ile tu trick ya game inavyokwenda, jinsi gani watu wanatakiwa kuishi. Yeah, lakini kama nikimtazama katika jicho la kama mwanamuziki mwenzangu, ni wazo zuri. Hata mimi pia najisikia kufanya naye kazi.